Uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 tayari maandalizi yamekwishaanza kufanyika kwa namna mbalimbali na tofauti, na leo tunaangazia hasa kule Zanzibar na kile ambacho kinafanywa na Tume ya Uchaguzi Zanzibar, ikiwa ni pamoja na swala la maandalizi ya daftari la wapiga kura, lakini elimu pia kwa wapiga kura na uandikishwaji ambao unafanyika mpaka sasa. Ni mambo gani ambayo yanafanyika? Hayo yote tutayafahamu kutoka kwa mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Thabiti Idarous Faina, ambaye tunaungana naye moja kwa moja akiwa kule visiwani Zanzibar. Habari za hapo na karibu sana mkurugenzi.
Asante, nashukuru. Habari za Pemba ni nzuri na tumeamka vizuri. Tunashukuru sana kuungana nanyi asubuhi hii Morning Trumpet.
Naam, asante sana. Pengine tuanze kwa kile ambacho ZEC imeanza tayari kukifanya katika maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa sasa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar tunaandikisha kwa awamu ya pili. Kama unavyojua utaratibu, kabla ya kuingia uchaguzi mkuu, ZEC inaboresha daftari lake mara mbili katika kuwaingiza wale wapiga kura wapya katika daftari la kudumu la wapiga kura. Na kwa sasa tumeanzia katika kisiwa cha Pemba ambapo tulianza tarehe 1 mwezi wa pili katika wilaya ya Micheweni, na hivi sasa tunaingia katika wilaya ya mwisho ya Mkoani ambayo tunaanza leo kwa muda wa siku 3, na tunatarajia kumaliza zoezi hili tarehe 13 mwezi huu kwa upande wa Pemba na kuendelea tena tarehe 22 kwa zoni ya pili kwa upande wa Unguja.
Na katika kipindi hiki ni mambo gani hasa ambayo yanafanyika?
Asante. Kwanza tukiachia masuala ya maandalizi mazima, lakini ili tuende katika uchaguzi lazima tuandikishe wapiga kura wapya. Kwa hiyo maandalizi makubwa kwa sasa ni kuandikisha wapiga kura wapya, na takriban ya kila wilaya ambayo tunayokwenda mwitiko umekuwa mkubwa. Kwa mfano, labda tulianza tarehe 1 mwezi wa pili, tulikuwa katika wilaya ya Micheweni, tulikuwa na makadirio ya takriban watu 5813, lakini uhalisia tuliowapata walikuwa 4824, wastani wa asilimia 83. Ukilinganisha na awamu ya kwanza ilikuwa idadi ni ndogo kuliko hivi sasa. Lakini ukaja katika wilaya ya Wete ambapo tulikuwa na makadirio 6826, lakini mpaka tunamaliza zoezi tuliandikisha watu 6239, wastani wa asilimia 91. Lakini jana tumemaliza wilaya ya Chake Chake Pemba ambapo ilikuwa makadirio watu 6370, lakini tumeandikisha watu 8023. Kwa hiyo utakuta takriban kuna ziada ya zaidi ya asilimia 25.4 kwa mujibu wa makadirio ambayo tuliyaweka hapo awali. Kwa hiyo tunasema kwamba tunavuka malengo yale ambayo tumejiwekea, lakini hamasa ya watu mbalimbali kutaka kushiriki katika uchaguzi huu imekuwa kubwa ukilinganisha na awamu ya kwanza ya uandikishaji wa wapiga kura.
Waliotimiza umri wa miaka 18 kwa mujibu wa sensa iliyofanyika mwaka 2022 ni takriban watu 78,922 na ni miongoni mwa wale ambao mnatarajia pia kuandikisha. Na uandikishaji ni jambo moja.
Ndio.
Vipi kuhusiana na elimu ambayo mnatoa katika hasa makundi haya mapya?
Yeah. Kwa kweli elimu tumeendelea kuitoa kwa kiwango kikubwa sana, hususan katika makundi ya vijana kupitia social media na vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia tuna gari la matangazo ambalo linaranda katika kila maeneo kuwagusa watu mbalimbali, na ukatizama sasa mwitiko mkubwa wa zoezi hili katika foleni mbalimbali ambazo wananchi tunakutana nazo ni vijana wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 31, na walobakia wazee wachache tunakutana katika foleni hizi. Matarajio kwamba uchaguzi huu unaweza kuwa una mwitiko mkubwa wa vijana rather than chaguzi ambazo zimepita, kutokana na hii hali ya uandikishaji kama itaenda hivi hivi mpaka upande wa Unguja.
Sasa mkurugenzi, labda pengine tungefahamu sasa idadi kamili ya watu ambao wako kwenye daftari mpaka hivi sasa, na pengine baada ya uandikishaji huu tunatarajia kuwa na wapiga kura wangapi kwa ujumla ambao watapiga kura katika uchaguzi huu?
Asante. Kwa uchaguzi ambao ulipita tulikuwa na watu 566,332, Lakini tulipokuja kuboresha mara iliyopita tukawa na wapiga kura 58,000 58,100 na point hivi, lakini taarifa kamili itatolewa kwamba tutakapomaliza uandikishaji wa awamu ya pili, kwa sababu tunapokwenda katika hii awamu ya pili tukimaliza, tutatoa idadi ya watu ambao tutawafuta ambao wamekosa sifa ya kuwemo katika daftari la kudumu la wapiga kura, alafu hapo sasa ndo tutapata uhalisia wa idadi ya wapiga kura. Lakini makisio kwamba kama trend itakwenda kama hivi ambavyo tunavyoiona, tunaweza tukawa na wapiga kura kama 700,000 na ama 800,000 wastani wako hivyo, lakini tutatarajia na mwitiko vipi kwa upande wa kisiwa cha Unguja. Lakini kwa upande wa Pemba mwitiko umekuwa mkubwa sana ukilinganisha na awamu iliyopita.
Sasa umezungumzia vijana ambao kimsingi wengi ndio mnaoandikisha wakati huu. Na unaona wana hamu kiasi gani ya kutaka kushiriki katika zoezi la upigaji kura, kwa sababu kumekuwa na hoja ambazo zimekuwa zikitolewa kwamba katika chaguzi nyingi ushiriki wa vijana umekuwa mdogo.
Ya hoja niseme nayo ni mwamko, kwa sababu sasa hivi kama tunavyojua elimu imekuwa inachanja mbuga, hususan elimu ya mpiga kura na mambo mengine kupitia haya maeneo yao. Lakini mwamko huu niseme labda ni hamasa ambayo walikuwa nayo kwa sababu ya wametimiza umri na kuona kwamba na wao wanafikiria kwamba wana haki mara hii ya kuweza kupiga kura. Niseme labda katika hali kama hizo. Na zaidi ni hisia tu kwa sababu ya watu sasa wamepata mwamko mkubwa wa kufahamu juu ya masuala mazima, haki na wajibu wao wa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo matarajio kwamba vijana wanaweza kuwa wamepata mwitiko katika hali kama hiyo ambayo ninayosema.
Na moja kati ya vitu ambavyo vinaleta hamu pia kushiriki kwenye kupiga kura ni pale ambapo kunakuwa na uhakika kwamba uchaguzi unaofanyika unakuwa uchaguzi huru wa haki na wa kuaminika. Ni vitu gani ambavyo mnasema kwamba vinaweza vinaonekana kwenu sasa hivi dhahiri kwamba vinaweza vikawahakikishia wananchi wa Zanzibar kwamba uchaguzi huu utakuwa huru na wa haki?
Asante ndugu. Kwanza la kwanza katika kuweza kuhakikishia hivi sasa, nadhani katika uandikishaji, miongoni mwa waandikishaji naweza kuambia wanaokuja ni huu tunakwenda nao ni mzuri, kwa sababu husikii zile kelele za mtu kupingwa. Mtu ambaye ana kitambulisho cha Mzanzibari akifika pale anapata haki ya kuandikishwa. Hii ni indication ya kuonyesha kwamba tutakuwa na uchaguzi huru, haki na salama. Lakini swala jingine, uwazi wa tume. Kila tunapomaliza kuandikisha tunatoa zile data hadharani, yani hakuna ile kuficha data au kuweka. Lakini hichi kinapelekea kwamba uchaguzi kuonekana kwamba utakuwa huru wa haki na salama. Lakini pia tume ya uchaguzi imetoa ruhusa kwa waangalizi takriban ya asasi zisizopungua 9 zipo mitaani zinaangalia zoezi la uandikishaji wa wapiga kura. Lakini pia hii tunasema nayo pia ni indication ya kuonyesha kwamba uchaguzi wetu utakuwa huru na wa haki. Lakini chengine pia hivi sasa tumetoa mwanya kwa waangalizi wote wao wenyewe muda na saa watakaoamua kuomba kupitia katika mfumo wetu maalum bila hata ya kuja ofisini kwetu. Hii itasaidia nini? Itasaidia kwamba waangalizi wote wa ndani na wa nje kupata fursa ya kuja kuangalia uchaguzi, na hii ni miongoni mwa credit katika masuala mazima ya uchaguzi, swala zima la uwazi, swala zima la kuweza kuandikisha wapiga kura na swala zima sasa la kuwahudumia wale wananchi wanapofika katika vituo vya kupiga kura kwa haki na usawa. Na kwa ujumla tume ya uchaguzi itaendelea na inatarajia kwamba kuendesha uchaguzi ulio huru, haki na salama katika uchaguzi wa 2025, Mungu akitujalia kufika.
Lakini unasema hayo mkurugenzi katika kipindi ambacho miaka mitano iliyopita kwa maana ya uchaguzi wa mwaka 2020 ulilalamikiwa kuwa na dosari kadhaa, lakini baada ya ule uchaguzi wa mwaka 2020 watu wakadhani labda pengine yale mambo yaliyolalamikiwa yatarekebishwa. Mwaka 2023 ulifanyika uchaguzi mdogo kwenye jimbo la Mtambwe kule Pemba, ambalo chama kikuu cha upinzani kwa upande wa Zanzibar kwa maana ACT Wazalendo walilalamikia changamoto kadhaa, na moja kati ya changamoto ni kuongezeka kwa kile walichokiita mapandikizi ama watu ambao walipandikizwa kwenye daftari, waliandikishwa, walionekana wameandikishwa kwenye daftari lakini walikuwa si wapiga kura halisi. Sasa madai kama hayo ikiwa yamejitokeza miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu, ni nini ambacho kitaleta imani hivi sasa wakati mbaki miezi takriban 8 hivi kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025?
Kwanza niseme katika uchaguzi ambao tulifanya wa mwisho hakukuwa na uandikishaji wa jimbo la Mtambwe, tulitumia wale wale wapiga kura waliopita. Sasa wakisema kwamba wamewekwa wapandikizi, sijui kwamba ametokea wapi, lakini swala zima ambalo tunalolisema na ukatizama katika uhalisia, malalamiko katika uchaguzi yamekuwa yakiendelea siku hadi siku, lakini wote hao kama utawapata na kuwahoji, onyesha sasa evidence ya lalamiko lako, hawana. Wamekuwa wakiishi kwa rumors wanasiasa. Sasa malalamiko hatuacha katika chaguzi zote, lakini tunaamini kwamba malalamiko baadhi ya kati yanaleta njia, na kuna wakati baadhi ya wakati kwamba yanaviza ile njia ya kukua kwa demokrasia. Kwa hiyo niendelee tena kutoa hofu kwamba Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imejipanga kuhakikisha kwamba hakutakuwa na mpiga kura ambaye ameandikishwa pasi na sifa, na pia kwamba haitamkosesha mtu haki ya kuandikishwa ambaye ana sifa za kuwemo katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo matarajio yetu sasa kwamba tutakuwa na uchaguzi ulio huru na haki na salama, na hizo changamoto ambazo zinazosemwa basi zitakuwa ni sehemu ya fursa ya kuweza kuzitolea ufafanuzi, kupatia ufumbuzi, lakini pia sambamba na hilo na pia nyingine kuziona kwamba ziletwe katika njia ambazo zitakuwa sahihi. Kama zitakuwa zina hiyo nafasi ya kusikilizwa basi zitasikilizwa.
Miongoni mwa tafiti ambazo zinafanyika inaonyesha mwitikio upo mkubwa hasa katika swala la uandikishaji, tofauti na kushiriki pale ambapo wakati unafika kwa wale ambao wamejiandikisha kupiga kura kushiriki. Mmefanya tafiti zozote kubaini nini hasa chanzo cha hili?
Kwa sasa labda tafiti ndogo ndogo ambazo tunaweza kusema kwamba tunaziona baadhi ya wakati, labda pengine aina ya kampeni ambazo zinafanyika. Kama itakuwa kampeni zitakuwa zina lugha chafu, mbaya na za vitisho, wengi wao huona wanaenda kufanya nini katika shughuli ya uchaguzi. Sasa tafiti kama hizi zinaonyesha kwamba ipo haja sasa wanasiasa kuzungumza sera na nini watakifanya katika kuwaletea maendeleo wananchi, na kuto kuzungumza lugha ambazo zinawagawa wananchi na kuona kwamba nikienda sitapata faida kwa sababu ya vitisho vilivyokuwepo au na masuala mengine ambayo hayana nafasi katika demokrasia yetu.
Pamoja na hayo, ni kwa namna gani katika zoezi zima la uandikishwaji kwa wakati huu mmekuwa mnatumia teknolojia hasa katika uandikishwaji?
Kwa sasa teknolojia ambayo tunatumia kwenye uandikishaji tunasema teknolojia ya utambuzi, kwa sababu Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa upande wa Zanzibar inatumia reliable source ya kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi, ambacho unakuta sisi jukumu letu si tena kuja kumpiga picha mwananchi, bali akija na kile kitambulisho, maana yake kinamsaidia moja kwa moja kwa dakika 1 mpaka dakika 2 iwe shughuli imemaliza, akaendelea na shughuli zake nyingine. Ni mfumo wa utambuzi ambao zaidi ya kusema kwamba mwenye haki au mwenye nia kutaka kujiandikisha au kuwemo katika uchaguzi ujao, basi anakuja na tunamuidentify pale alipotaka kuandikishwa, na baadaye anapata fursa ya kuweza kupiga kura yake muda utakapofika. Kwa hiyo kwa upande wa teknolojia tunashukuru tuko vizuri katika hilo, na tunaendelea kila jambo kulirahisisha kupitia mfumo wa teknolojia.
Wakati mnaandikisha wapiga kura wapya kwenye daftari la kudumu, tunafahamu na tunakubaliana mkurugenzi kwamba kunapaswa kuwepo kwa maboresho kwa taarifa za wapiga kura kwenye daftari ambalo limekuwepo, kwa maana ya kwamba kwa mfano kulikuwa kuna madai kwamba kuna wapiga kura ambao walikuwa wameandikishwa kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 na hapa katikati wapo ambao wamefariki, na kwa mantiki hiyo majina yao yanatakiwa kuondolewa kwenye mfumo ili asitumiwe na watu wengine kupiga kura. Sasa hili ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikilalamikiwa na ikaelezwa kwamba tume ifanyie kazi hizi changamoto ili zisijirudie ama zisijitokeze kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu. Sasa kwa hili la kuondoa majina ambayo sasa hivi hayatumiki tena, kwa maana ya watu hao wamefariki, hawapo tena, maana yake hawatapiga kura. Je, mmefanya hivyo? Na kama mmefanya hivyo, ni lini mmewatangazia wananchi kwamba tayari mmeshaondoa hayo majina, na ni majina mangapi ambayo mmeyaondoa kwa kipindi cha mwaka 2020 2025?
Okay, asante. Sasa zoezi hilo ndo ndilo ambalo nimelielezea awali kwamba mchakato wake ni nini. Uzuri wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Swala zima la uboreshaji ni linafanyika siku zote za kazi kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Maana yake tuna ofisi za wilaya kila wilaya, na mara zote tunatoa matangazo pamoja na elimu. Mtu yoyote ambaye kwa sasa amepoteza sifa za kuwemo katika daftari la kudumu la wapiga kura ziwasilishwe zile taarifa zake katika ofisi zetu za wilaya. Lakini hatusiti hapo. Baada ya kutoka hapo, zile taarifa tunakwenda vizazi na vifo kuzithibitisha na baadaye kuweza kumtoa yule ambaye atakuwa hana sifa ya kuwemo katika daftari la kudumu la wapiga kura. Na matarajio yetu tunawakushanya watu, na wakati wa display ya wapiga kura hawa wapya tutafanya hiyo display kwa wale ambao wamekosa sifa, ili kama mtu amewekwa kwa bahati mbaya ende ajipinge mwenyewe. Lakini ya pili tutafanya display kwa wale ambao wameandikishwa katika daftari hili, ili wote tunaweka hadharani kwa muda wa siku 7, ili kama kuna mtu ana pingamizi aweze kuiweka katika ile pale. Lakini kama imekosewa taarifa, pia ni fursa yake katika hizo siku 7 kuliweka lile daftari hadharani kwa ajili ya kuona vipi anaweza kurekebisha zile taarifa. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba wale wote ambao wamekosa sifa watatangaziwa na kabla ya uchaguzi mkuu. Ikumbukwe kuwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inafunga daftari lake mwezi wa 8 kwa ajili ya kupisha sasa wale watu, kuwapa kupisha kampeni pamoja na uchaguzi wenyewe. Sasa muda huu wote huu wananchi tunatoa wito kwa kuja katika ofisi za wilaya kuleta hao watu ambao wamekosa sifa ili ziweze kuwekwa sawa taarifa zao na kuweza kuwatoa wale ambao hawana sifa na kuleta daftari la kudumu lililo bora.
Aha.
Kumbuka kwamba mwananchi akisaidia ni urahisi wa upatikanaji wa demokrasia tunayoitarajia.
Manake nyie hamna hizo taarifa na hamna vyanzo vya kujua taarifa hizo, sio?
Samahani?
Nasema nyie hamna hizo taarifa kwamba kuna watu wangapi wamefariki na hamna vyanzo.
Kwa sasa tunazo hizo taarifa tulizozikusanya, maombi yote ambayo yameletwa, lakini bado tunaendelea na mchakato wake. Ikifika tukimaliza uandikishaji huu, Tume ya Uchaguzi yenyewe sasa itatangaza wangapi inatarajia kuwafuta ambao wamekosa sifa, lakini huwezi ukamfuta pasi na kumbandika katika kile kituo ambacho ameishi au alijiandikisha, ili kama kuna watu walitumia labda hila kumleta mtu ambaye yuko hai mwenyewe aweze kujitokeza, wananchi waweze kujua. Lakini na wengine ambao walikuwa hawamo, wananchi wanatuletea taarifa zao ili kuweza kupata fursa ya kuweza kumtoa katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo taarifa hizo zitatolewa muda sahihi kabisa ukifika, kwa sababu hilo ni jukumu la tume. Kama mkurugenzi ufuti watu, wewe unapeleka kwa tume kwamba watu kadhaa mpaka sasa hivi wameripotiwa kuwa wamefariki. Tume inakaa na inaamuru sasa watu hao wafutwe, na ndipo tangazo linaweza kutoka. Kwa hiyo kabla kwenda katika uchaguzi mkuu, basi hizo taarifa zitatoka.
Taarifa mlionayo ambazo zimekusanya mpaka sasa hivi, mkurugenzi, zinaeleza ni watu wangapi ambao wamekosa sifa, kwa maana ya kwamba walikuwa wana sifa za kupiga kura 2020 lakini wamekosa sifa, maanake hawatakuwa sehemu ya wapiga kura kwa 2025.
Kwa sababu kama nilivyokuambia awali, hizo taarifa zinaendelea kukusanywa, itakuwa si vizuri kuziachia sasa, lakini zitaachiwa baada ya tume kutoa ile ridhaa. Sasa watu wa pengine naweza leo kukwambia watu kadhaa na pengine wengine wakajitokeza tayari ambao waamini wana sifa. Sasa ni busara tukaiachia tume, baada ya uandikishaji huu taarifa hizo zitatolewa public kwa watu wote ili kuelewa watu wangapi wanatarajiwa kufutwa katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Mbali na kutupa idadi hiyo, labda ni sifa ama sababu zipi ambazo zinaweza kusababisha mtu kupoteza sifa katika uandikishwaji wa wakati huu?
Asante. Sababu kuu ya kupoteza sifa ya kuwemo katika daftari au uandikishaji,
Naam.
ya kupoteza sifa ya kuwemo katika daftari.
Tuanze na kupoteza sifa ya kuwa kwenye daftari.
Ya, sifa kuu ni mbili. Sifa ya kwanza ya mtu kukosa sifa ya kuwemo katika daftari la kudumu la wapiga kura ni mtu ambaye amefariki. Lakini kuna mtu mwingine hivi leo labda ameukana uraia wa Tanzania na amechukua uraia wa nchi nyingine, huyo itakuwa tayari amepoteza sifa ya kuwemo katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo hao ndo tunatarajia kwamba tutawatoa, na hao wote tunategemea taarifa kutoka kwa jamii kutuwasilishia. Baadaye tunafanya uchunguzi na hatua inachukuliwa kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 2018. Lakini tukizungumzia sifa za mtu kutokuja kuweza kuandikishwa katika daftari hili la kudumu tunaloenda nalo, akikosa kitambulisho cha Mzanzibari mkaazi, hiyo kwetu ni mandatory.
Kwa hiyo huyo ataweza kupata fursa ya kuweza kuandikishwa. Lakini mwenye kitambulisho cha Mzanzibari mkazi lazima aandikishwe sehemu moja yoyote ya Zanzibar hii popote, kwa sababu tunasema kuna sehemu atatimiza miezi 36, lakini kuna sehemu ya asili. Ikiwa kuna sehemu hajatimiza miezi 36, yule mwananchi anatakiwa arudi katika sehemu ya asili, na hapo hapatakuwa na pingamizi ya aina yote ya kumzuia huyo mtu asiweze kuandikishwa.
Naam, ni hatua gani ambazo tume inachukua hasa katika kuhakikisha mchakato mzima unaenda kwa namna ambavyo pia mmepanga na kupambana na vitendo vya rushwa?
Katika swala zima la rushwa tumekuwa tukishirikiana na wenzetu wa ZAECA katika kuweza kulishughulikia, lakini zaidi niseme rushwa kwa upande ambao tunaokuwa nao sisi unakuwa mdogo, kwa sababu rushwa nyingi zinakwenda katika huko mchakato mzima wa awali, lakini katika mchakato wa kuja katika uchaguzi wenyewe rushwa una sehemu ndogo sana, kwa sababu huwezi ukawachukua labda watu 10,000 ukasema wote wape rushwa, jambo ambalo lishakwenda tayari, yani litakuwa liko wazi zaidi. Sasa mchakato ule wa nyuma ambao unaweza kusema kwamba unafanyika mpaka kufika pale, labda inaweza kutokezea hayo, lakini wenzetu zaidi wa ZAECA watakuwa na taarifa kamili katika namna gani vipo wanaweza kudhibiti katika swala zima la rushwa. Lakini kwa upande wetu tunajitahidi kuhakikisha kwamba kutoa elimu, na nyakati zote tunapotoa semina zetu tunawashirikisha wenzetu wa ZAECA kuja kutoa elimu ya namna gani kuzuia masuala mazima ya rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki kwa kweli.
Sasa mkurugenzi, kuna baadhi ya vitu ambavyo pia wengine walitamani kujua. Kuna watu ambao tunafahamu kwamba moja kati ya vigezo vya kuandikishwa kupiga kura ni kwamba unatakiwa uwe na umri wa miaka 18. Sasa ikiwa mtu anafikisha umri wa miaka 18 labda mwezi Oktoba tarehe 1 kwa mfano, naye anakuwa na sifa za kuandikishwa katika mchakato huu ambao mnaendelea nao hivi sasa, kwa sababu anakuwa sasa hivi ana miaka 17, lakini itakapofika tarehe 1 mwezi Oktoba anakuwa ametimiza miaka 18.
Hapana, sheria yetu imeweka wazi, na hapa labda nikuletee labda kile kifungu kinachoeleza.
Ndio.
La kwanza, awe na umri wa miaka 18, maana yake siku ile anakuja kuandikisha awe tayari ameshatimiza umri wa miaka 18. La pili, awe na kitambulisho cha Mzanzibari. La tatu, awe mkaazi wa miezi 36 katika lile eneo ambalo ameomba. Lakini chingine, awe hana kizuizi cha aina yoyote. Kwa mfano labda pengine yuko mahabusu kwa mfano kwa sasa, au yuko magereza, manake huyu utakuwa au anazuilika kwa sheria nyingine yote ambayo ipo katika Jamhuri ya Tanzania ama Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Kwa hiyo nikirejea hizo utaziona kwamba wazi kwamba miaka 18 ambaye atatimia mwezi wa 9 wa 10 kwa sheria ya uchaguzi namba 4 mwaka 2018 haitamweza kumruhusu huyo kushiriki katika uchaguzi huu. Tunataka ile siku ambayo unakuja kwenye kituo tayari umetimiza umri wa miaka 18. Na hii nini ilitokezea? Ilitokezea kwa awali tulikuwa kwamba kuondosha ile kusema watu wanaandikishwa hawajatimiza umri wa miaka 18 na kadhalika, sitofahamu kama hizo. Kwa hiyo ikaja kwamba hivi sasa watu wote siku wanaoandikishwa wawe tayari wametimiza umri wa miaka 18 ili aweze kupiga kura katika daftari la kudumu la wapiga kura la Zanzibar.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kulikuwa na madai ya baadhi ya wagombea kuenguliwa bila sababu za msingi. Ni sababu zipi ambazo zinaweza kusababisha wagombea kuenguliwa?
Unaweza ulirejea hilo kidogo?
Naam, nasema katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kulikuwa na madai ya baadhi ya wagombea kuenguliwa bila sababu za msingi. Sasa nauliza ni sababu zipi ambazo zinaweza kumuondoa mgombea?
No. Kwanza hatuwezi tu kama tume ya uchaguzi kumuondoa mtu bila sababu ya msingi. Na ukikumbuka utaratibu mzima wa upigishaji wa kura au kule kufika katika mgombea, inafika wakati kwamba kila mgombea anakuja kuchukua fomu kwa hiari yake. Baada ya kuchukua fomu sasa, inatakiwa fomu hili kabla ya kuwa nominated lazima ibandikwe kwa masaa 24. Sasa wagombea kwa wagombea ndio ambao wanakuja wanapingana, na wanapingana kwa hoja, na hoja hizo ikitokezea kwamba hoja yake ina mashiko, basi kama akadanganya alichokidanganya na kweli hana hiyo ithibati, basi anaweza huyu anaweka pingamizi, akileta evidence, basi huyo mtu anaweza kuenguliwa katika swala zima la kugombea. Kwa mfano kesi kubwa ambayo nitaelezea, kuna baadhi ya watumishi let's say wa umma Wanashindwa kuifuata ile taratibu nzima ya namna gani mgombea anaweza kugombea. Kwa mfano kuomba ruksa kwa mwajiri wake kama mtumishi wa umma, labda pengine yani baada ya kutoa ruksa kwa mwajiri wake, muda gani anapaswa atoe ruhusa. Kwa hiyo hivi vyote alipaswa yeye avijue kabla ya kutaka yeye kugombea. Sasa ikitokea mwenzake akija na evidence ya namna hiyo, huyo mtu anaweza kumuondosha katika hilo eneo. Kwa hiyo wito wangu kwamba kwa wagombea wote wanataka kuingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wajifunze kusoma sheria mbalimbali zinazomtaka mgombea ni yupi na makosa yepi ambayo anapaswa asifanye, makosa yepi ambayo asifanye ili kutokuinguliwa katika swala zima la ushiriki wa uchaguzi.
Na vipi sababu hizi mnawaambia sasa hawa ambao wameondolewa katika nafasi hiyo, kwa sababu kwamba mnawapa taarifa kama ZEC kwamba umeondolewa kwa sababu kuna vitu kama 1, 2, 3 ambavyo havijafuata. Kuna mrejesho wote ambao mnawapa ama mkishawaondoa hamwarejei tena?
Hapana, wanapewa haki ya kusikilizwa pande zote mbili. Yani tunakuwa some sort ya sehemu ya mahakama, yani kuna pande zote mbili, anasema na anasikilizwa, na pia ana haki ya kuleta yani msemaji wake au kama mfano wa wakili katika utetezi wa hilo shauri ambalo limeletwa katika hilo eneo. Lakini nini ambacho tume hivi mara hii kimetarajia kufanya? Kabla ya kwenda katika hatua ya mwisho, tutaitisha semina kwa wagombea wote kabla ya kuanza, yani kabla ya kurudisha zile fomu. Lengo kuwapa elimu juu ya namna gani, kipi kifanyike, kipi kisifanyike. Labda tunahisi wengine wamekosa hiyo fursa. Sasa pale tutapotoa elimu itakuwa nayo ni fursa ya kumwelimisha yule mgombea juu ya namna gani ambayo ya kuona yeye atakuwa na haki au ataweza kukosa haki, na akaona yeye mwenyewe ajiondoe au aendelee na safari kama vigezo itakuwa vikizi, ili kuepusha hizo kesi ndogo ndogo ambazo tunaziona au zinatokea baada ya mtu kushindwa sasa kulinda kile alichokisema katika fomu yake ya aliyojaza.
Mpaka sasa ni changamoto gani ambazo mmezibaini katika mchakato mzima?
Katika changamoto za mgombea, labda niseme mara nyingi wagombea labda kutokuwa na elimu ile ambayo yenye kutosheleza ya namna gani hushiriki wa katika masuala mazima ya uchaguzi. Sasa changamoto hii ndo tunasema katika miongoni mwa tiba ambayo tutakayoifanya, basi tutoe angalau semina ya siku moja juu ya kuwaelekeza juu ya kupita katika hiyo hatua ambayo wanayokuja nayo. Lakini changamoto nyingine ambayo labda pengine tunaizungumza kwa ujumla, upande wa vyama nao wachukue nafasi yao katika kuwa screen wale watu, na wanapowaleta basi wawe safi, ili inakuwa rahisi kuepusha hiyo mapingano au migogoro ambayo midogo inayojitokeza katika kuwekeana baada ya kuwekewa fomu zile katika hatua ya kuwekeana pingamizi.
Namna mkurugenzi, wakati tunahitimisha sasa, una lipi la kuambia wananchi wa Zanzibar wakati huu ambao mnaendelea kuhimiza watu kujitokeza kujiandikisha, na hasa ni makundi yapi hasa ambayo nadhani bado kuna changamoto? Lakini kabla hilo nataka niulize jambo moja kuhusiana na mikakati ambayo mmeiweka kuhakikisha kwamba ushiriki pia wa watu wenye ulemavu katika kujiandikisha, lakini pia katika zoezi lenyewe la upigaji kura unakuwa umerahisishwa zaidi.
Kwa kweli swala zima la walemavu tunajitahidi hata kuandalia semina mbalimbali, lakini ukatizama katika wilaya ya Micheweni tumeandikisha kama watu wenye mahitaji maalum 1.8%, lakini tukenda katika wilaya Wete tuna takriban ya watu 117 wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo utaona kwamba mwitiko pia umekuwa mkubwa kwa watu wenye mahitaji maalum kushiriki katika uchaguzi ukilinganisha na huko ambapo tulipotoka. Lakini kila tunapoendelea hizi data tunazikushanya na baadaye tutaziacha katika jamii kuonyesha kwamba na inatusaidia nini kama tume ya uchaguzi. Inatusaidia kuona kwamba kuna, kwa sababu tunapeleka zile tactical ballot paper katika vituo vya kupiga kura, ina maana mfumo wetu mara hii unatusaidia sehemu gani inastahiki hiyo tactical ballot paper kwa ajili ya mtu asiyeona, lakini katika kuweka mazingira rafiki ya walemavu ambao pengine hawana miguu kutizama madarasa namna gani vipi yanafikika na kadhalika. Kwa hiyo inatusaidia katika hilo, na takwimu hizo basi zitatusaidia katika kuona namna gani tunaweza kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum kwa urahisi katika vituo vya kupiga kura.
Naam, shukrani sana, na tukihitimisha sana ujumbe wako kwa wananchi wa Zanzibar.
Asante. Ujumbe wangu, kwa sababu sasa hivi tupo katika zoezi la uandikishaji, tunawataka wananchi wote wenye sifa kufika katika vituo vya uandikishaji, na usipojiandikisha katika awamu hii, maana yake utapata fursa ya kuweza kupiga kura katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kuendeshwa ndani ya mwaka huu. Sasa wito wangu, zinapotokea pengine challenge ndogo ndogo, kwa mfano tunatumia mfumo ambao lazima tufanye verification baina ya kidole chako na kifumo chako na kitambulisho chako na kidole chako katika mfumo wetu. Basi anapaswa yule mhusika, ikiwa kidole chake kimeshindwa kusoma, basi asubiri kwa dakika kadhaa ili wataalamu wetu IT wafike kuweza kumtatulia. Akivuta subra litamsaidia katika kufikia lengo lake, lakini akisema anaondoka, basi anaweza kuipoteza fursa hiyo. Na tukumbuke pia kwamba zoezi hili la uandikishaji limelenga la mwananchi mwenyewe na si kwa vyama vya siasa, kwa maana tunaamini kwamba wananchi hao wote wakishamaliza kuandikishwa, vyama vya siasa vina muda wa kupiga kampeni na kuwabadilisha mindset zao, pengine waliokuwa na wazo la kupiga A akapiga B au C akapiga D. Kwa hiyo wito wangu, tuhamasishe wananchi wote kwa ujumla, baadaye tuziachie kampeni ambazo zitaeleza sera na baadaye wananchi kuweza kuamua kwa yule ambaye wamekubaliana na sera ambazo walizoziachia katika jamii.
Naam, nakushukuru sana mkurugenzi na kutakia majukumu mema.
Asante, na mimi nakushukuru pia.
Naam, ni Thabiti Idarous Faina, mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, tukizungumza naye kuhusiana na maandalizi ya uchaguzi, lakini hasa wakati huu ambao wanaendelea na uandikishaji wa wapiga kura katika daftari la kudumu. Tunakamilisha.